Brian Obuya, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba kulingana na ripoti ya utafiti wa mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti utumizi wa mihadarati nchini NACADA, utumizi wa pombe kupindukia umeendelea kuwa kero, na ripoti hiyo inaendelea kusema kuwa kwa kila wanawake 16 mmoja anatumia dawa za kulevya na kwa kila wanawake 20 mmoja ni mraibu wa pombe. Mwanahabari wetu Susan Grace Njeri alikaa na wanawake watatu, wawili ambao waling'ang'ana na utegemezi wao wa pombe na mmoja aliyeng'ang'ana na utegemezi wa pombe wa mumewe. Tazama uvundo wa mvinyo.
The beginning it was just for fun, but this fun became something that I had to have.
Kwa miaka 17, Yvonne Lois Kavu, mama wa watoto watatu, aling'ang'ana na uraibu wa pombe. Alianza kwa pombe za bei ghali na aliposhindwa kuzimudu, alitafuta pombe za bei nafuu kama vile chang'aa kukata kiu.
By the time it was becoming something that I had to have, I had let go.
Na aliposhindwa kumudu kuinunua, alitafuta namna ya kuipata.
Wake up at 5 in the morning, go sit there, wait for the watches. They're going to come with tips from washing cars and whatever, things like that. And I know I can check, ha, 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 and they'll sponyo me and drink here and there.
Kwa wakati huu, alikuwa na mwanawe wa kike ambaye mara kwa mara alimwacha nyumbani kwenda kutafuta vileo. Baadhi ya majirani zake waliona mtindo huu na kumwita nduguye Yvonne kumchukua mwanawe bila kumjulisha. Alipomkosa mwanawe nyumbani,
My aunt had to come to the station.
alikuwa katika hali sawa. Baadaye Lois alipata ujauzito na kitinda mimba, ila kutokana na ulevi wa chakari wa chang'aa kipindi chote cha ujauzito wake.
When she was 3 days old, she was admitted to Kenyatta because she was jaundiced, which I understand has something to do with the liver. So I just never really went into details finding out what happened exactly, but I just automatically assumed it was because of the amount of alcohol I was taking at the time.
Kabla ya kupata mwanawe, Yvonne alikuwa amepoteza mtoto wake mwingine hapo awali.
I would ask myself, did I deserve it? And the answer to that was probably yes. But even then, I did not stop drinking.
Mambo yalipomzidia, Yvonne alikuwa na suluhu.
At some point, I wanted to die because what am I good for, really? I was feeling, what's the point?
Kwa bahati nzuri, shemeji wake alijitolea kugharamia matibabu yake, jambo ambalo hakulichukulia juu Yvonne.
People have other things to do with their money. Even her, I'm sure she had other things she could have done with her money, but I just thank God that she was bold to pay for that rehab.
Kwa sasa, Yvonne amekoma pombe kwa miaka 4, lakini watu bado wanamtia unyanyapaa.